Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mambo mawili niyaseme. Moja, tunao uchaguzi mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi wa serikali kuu mwaka 2025. Nikiwaangalia hapa machinga wote tuna umri wa kupiga kura. Wako ambao walipiga kura Dodoma mwaka 2019, wako ambao wamehamia Dodoma baada ya 2019. Tapofika wakati mwezi wa 11 ndipo uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika, kuanzia kujiandikisha daftari la wapiga kura mpaka kupiga kura tarehe 27. Lakini mwezi huu wa 9 kuna zoezi litafanyika la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ambalo kura zake zinakuja kupiga mwaka kesho za kuchagua madiwani wa bunge na mheshimiwa rais, ambapo tarehe 27, 25 mwezi wa 9 tutaanza kujiandikisha mpaka tarehe 2 mwezi wa 10. Naomba nitoe heshima kwenu. Ni haki ya kila Mtanzania mwenye sifa kujiandikisha. Kwa hiyo hakikisheni daftari litakapokuja hapa kila mtu ajiandikishe, kwa sababu ni haki yenu kupiga kura, kuchagua viongozi mnaowataka, ili mwaka kesho ukifika mpige kura. Lakini lile la pia la serikali za mitaa, kila mtu hamasishaneni kibanda kwa kibanda, bloku kwa bloku, kila mtu asibaki ambaye hajajiandikisha. Lakini niombe mzingatie mambo yafuatayo. La kwanza, kila mtu mwenye sifa ajiandikishe. La pili, anayefikiri anazo sifa na uongozi na nafsi yake inamwambia anatamani kuongoza wenzie, basi anayo haki ya kugombea. Lakini la tatu, hakikisha unajitokeza siku ya kupiga kura. Kama ambavyo mtajiandikisha, tunataka asilimia isipungue 95, labda mmoja anaumwa, huyo ndio tutamsamehe. Lakini wale wote watakaokuwa wazima wahakikishe wanapiga kura. Na la nne la mwisho, hakikisheni tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu pamoja na umoja wa kitaifa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na tunalinda amani hiyo na umoja na mshikamano kwa kutamka maneno yanayoashiria amani na utulivu, kwa kufanya matendo yanayopelekea amani na utulivu. Maana mara nyingi mdomo na matendo ndio yanayovuruga. Kwa hiyo kila mtu awe Mtanzania mzalendo anayetaka kuendeleza amani na utulivu wa nchi yetu.